J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, kuna mtu anaitwa Andy Boyeli. Kwenu huu ni usajili wa aina gani?
Labda nikuambie kitu kimoja, Andy Boyeli. Andy Boyeli ni mchezaji mmoja wa hatari mno. Ya. Alikuwa anacheza na Mugalu timu moja, Mugalu akakimbia akaja Simba kwa sababu Andy Boyeli. Na nilivyosikia hizi tetesi Yanga anahusishwa na Andy Boyeli, nikajua Yanga mwaka huu ana kitu.
Boyeli huyo.
Boyeli, Yanga ana kitu. Tena anamwambia ndugu yangu Prince Dube ajiandae.
Sije mkaleta wachezaji ambao pengine baadaye mkaanza kusonya wenyewe baada ya mechi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza sasa hivi wachezaji wote wanaohusishwa na Yanga hakuna mtu asiwaona. Si ushanielewa si?
Mlishamsifia Jonathan Sowah hapa, lakini imekuwa tofauti.
Soa alishataka kuja Yanga, ila ile vurugu aliyotoa Zanzibar hawezi kucheza Yanga. Si ushaelewa? Soa si tulimuhitaji. Na mchezaji sio mzuri, sio mbaya Soa. Soa ni mchezaji mzuri, ila vurugu aliyoleta Zanzibar tumekuja kuangalia anaweza kuja kutugharimu.
Kwa mkamchinjia baharini huko.
Ya. Andy Boyeli tunamzungumza, kamuulize Mugalu, kamuulize Mukwala. Mukwala anakimbia anakuja Simba akamkimbia Andy Boyeli. Sawa, hakuna mtu asomjua huyu mwamba she wangu. Na kwenda kuvunja usajili kwa Waarabu na kuja kuchukua wewe, ndo nchi ndo timu ya kwanza Yanga inaenda kufanya hivyo.
Maana pia mna yule Celestine Ecua. Management yake ishamtambulisha yeye, yani kabla hajatambulishwa Yanga management ishamtambulisha.
MVP wa Ivory Coast sema. MVP wa Ivory Coast Yanga hawajamtambulisha, akaunti yake kashaandika Yanga Afrika.
Wenye timu yenu mnabeba ma MVP tu.
Kuna mtu asomjua yule? Kuna shida? Ivory Coast kacheza mechi 17 kafunga goli 13 ana assist 12.
Bwana, hadi takwimu zake unazo?
Sasa anakuja kwetu mchezaji wetu, kwa nini usifanye takwimu? Nakwambia mimi naona ligi inachelewa. Maji wataita mma. Winga Pacome, winga Kibisawala.
Hebu tupangie kikosi.
Winga Pacome, winga Kibisawala. Kasikia yangu anakuambia.
Max mnamweka nje.
Max anasubiri kwenye mbao.
Hebu tuanze chini kabisa upande wa golikipa.
Goalkeeper Djigui Diarra protector anabaki.
Benchi yuko nani hapo anamsubiri?
Tajiri Kagehili asiondoke anabaki.
Benchi hapo anamsubiri nani?
Kuna kipa kutoka Singida, kuna Msheri.
Bwana. Mnamzungumzia yule Abazogi.
Huku Mwenda anasubiri, Kibwana anasubiri. Anaanza ya ukwasi karudi anafanya mazoezi kama kawaida. Kushoto Boka anasubiri anaanza Shabalala.
Hapo unamaanisha Shabalala ni noma zaidi ya Boka.
Sasa hiyo Tanzania nitajie namba 3 nani anomzidi Shabalala?
Leo unakubali na so.
Nakugea 10,000. Nakugea 10,000 ya kula kama kuna beki yoyote. Sawa, anamzidi Shabalala Tanzania nani?
Huku Boka, huku kwa Siao, huku Shabalala. Katikati
Huku kwa Siao, huku Shabalala. Katikati anakaa Sajenti.
Ibrabaka.
Ya. Kapteni. Msaidizi.
Jobu.
Jobu. 6. Bakari. Musa Balakonte. Wenyewe Wakristo wanamuita mwana wa Mungu.
Musa Bala Conte.
Mwana wa Mungu.
Anasimama alipokuwa anacheza Khalid Aucho.
Alidi Aucho. Alidi anatupisha hapo. Hapo anasema Balakonte, Musa Balakonte anasimama 6. 7 Pacome Zouzoua.
Kuna yule mchezaji mmemsajili yule ambaye ameshaanza kuonekana akikaa kwenye majukwaa, anaitwa Doumbia.
Sasa subiri basi.
Sawa sawa.
7 Pacome Zouzoua. 9 Dumbia. 8. 8 Dumbia. Nimekwambia 8 Dumbia.
Kazi wanayo.
Boyeli anasimama 9 juu. 10 MVP Ivory Coast. Ecua. 11 Kibisawala.
Panzu.
11 Kibisawala. Hii weka clip hii weke.
11
Kibisawala. Hii iweke.
Chama lolote litue hapo.
Nimekuambia iweke kwa sababu hao wanasema na mkataba miaka 2. Leo usiku Kibisawala anaingia nchi. Alafu utasikia.
Anakuja kumalizana na Yanga.
Wewe utasikia hii ndo Yanga Afrika. Nilikaa pale niliongea kuhusu Shabalala, walikuwa wananitukana. Haiwezekani, haiwezekani.
Wewe mweu kuna mtu aliniwekea milioni 7 leo simuoni.
Hata hivyo si ameaga tu kule, bado hajatambulishwa kwenu.
Kama hajatambulishwa Yanga Afrika njoo chukua 200,000.
Kwa hiyo Kibisawala anacheza 11.
Ya, wanakuambia na mkataba miaka hii.
Sasa kwa kikosi hiki Nassoro inakuwaje malengo yenu kuishia hatua kucheza makundi, yani mipango yenu yenyewe kucheza makundi kwenye ligi ya mabingwa?
Umeuliza vizuri sana. Hata sisi tulivyocheza fainali kombe la shirikisho, Elsa alisimama kama hivyo, alisema si hatua yetu mwisho makundi. Kilichobakia Mwenyezi Mungu. Na hii tajiri hii
Sio kwamba mnajificha ili mradi mkifeli muone malengo yenu yameshatimia.
sisi tunafeli vipi? Miaka 25 Yanga haijaingia robo finali, Elsa anakuja anaingia robo finali klabu bingwa. Amefeli vipi? Amefeli vipi?
Kwa kikosi hiki
Na pili, Yanga Afrika haijafeli kwa uongozi huo uliokuja. Mimi tokea nimezaliwa mwaka 76 shule nimemaliza mwenye Marabii 92. Sawa, sijawahi kuona uongozi wa Yanga ulioweka wanachama, mashabiki, wazee kauli moja. Ndio hii. Ndio mwamba huyu. Haijawahi kutokea ndani ya nchi hii. Hata tajiri akikaa vipi utasikia kuna Yanga kampuni, kuna Yanga asili, sijui kuna Yanga nani, sijui kuna nani. Ila huyu mwamba kawaweka watu wote Yanga wote wanaimba nyimbo hii.
Kwa kikosi hiki malengo yenu ni hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
Ya, lengo la Yanga tu wa makundi. Na mwamba kashakwambia tukifika makundi kuna maajabu tunaenda kuyafanya.
Mnasema kikosi hiki yoyote mnamfunga kitua.
Ya, sasa kwa kikosi hichi sisi hata usajili wa Yanga si usitufananishe na Simba. Si ushaelewa? Sisi sasa hivi tuambie National, sawa, Mamelodi, Esperance ndio anaenda kusajili hivyo. Wewe nitajie hivyo Simba tokea Mohamed yupo bora akavunja mkataba kwa mchezaji gani? Nitajie na kugea hela kula sasa hivi. Kama kuna mchezaji kaenda sehemu kavunja mkataba.
Mtazamaji atakuandikia kwenye comment.
Hakuna. Mwambie JSM. JSM tumeona alivyoingia sehemu ya kwanza kwenda kuvunja mkataba kwa Juma Shabani Soda ya Pemba.
Soda ya Bemba.
Tumetoka tumeenda kaenda kuvunja mkataba kwa Maxi. B1. B1 Musa Kamala Conte anatua ndani ya Yanga Afrika B1. B hii moja katika nchi hii tokea ianze. Hakuna mchezaji yoyote aliyosajiliwa ghali zaidi ya Balla Conte. Ila tusubiri wengine wanaofuata. Maana kuna mwingine kinakuja kupigwa kimbunga. Kuna mwingine anatoka Sharjah inakuja kwa kimbunga lake kimbunga. Na hakuna timu yoyote nchi imeenda kuvunja mkataba kwa Waarabu. Yanga ndio inaenda kuonesha ndio timu ya kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo sasa hivi amuuzi tu, mnanunua pia kwa Waarabu.
Ya, sisi tunauza na kununua. Hao hao Waarabu wananunua wachezaji wetu na sisi tunataka kuwanunua wachezaji wao. Nataka nikuambie na Watanzania wataenda kuona hao hao Waarabu, sawa, wananunua wachezaji wetu na sisi tajiri yetu anaenda kupiga hodi kununua. Kama tajiri, wewe unataka kujua kama tajiri ana hatari na tajiri ana hela. Simba akafungwa goli 2, tajiri kawapa wachezaji bilioni 1 wagawane. Wewe uliwahi kuona nchi lini wapi? Leo hii kamfananishe sawa Nkane na wachezaji wa Simba wanaendana sawa. Kaangalie gari anayotembelea Dennis Nkane ndo gari anatembelea Mpanzu.
Sasa tunazungumzia uchumi au kiwango uwanjani?
Sio kiwango na tajiri. Wahindi ndio maana wamekuwa wafanyakazi wa ndani. Kwao India kuna njaa, lazima hela ibanwe.
Mo Dewji atakufunga na so.
Nifungwe kweli? Babu Ali, acha nifungwe.
Hiyo dharau kwa Mo Dewji.
Kama nitafungwa acha nifungwe, lakini kuna ukweli mimi naongea. Ukitoa Simba na India, huwezi kuona sehemu yoyote, nchi yoyote Muhindi amempa zamana kwenye timu. Hamna. Na kama ipo mimi nakubali nifungwe. Kama ipo mimi nakubali nifungwe nende jela. Naona sasa mimi nitafungwa, mimi nasema Muhindi. Mimi nimetaja jina lake. Wahindi wapo wangapi kwenye nchi? Wewe usiogope, wewe kapandishe hii.
Kwani Mwindi alikopo Simba ni nani?
Wewe usiogope. Wewe kapandishe hii. Mimi naongea ukweli. Hauwezi usajili ukaenda kuweka eti watu watano. Yaani mchezaji aongee na huyu atoke, aongee na huyu atoke, aongee na huyu. Kuna mchezaji mmoja nataka nikwambie. Mpaka sasa hivi Yanga na asilimia 89 kumchukua. Simba ameongea naye, sawa, wamempa mikataba miwili. Kuna mkataba wa klabu, kuna mkataba wa tajiri. Sasa mchezaji elewe hapa ni saini mkataba gani?
Simba wao.
Kwa Kuna mengi ndugu yangu. Hivyo kuna mashabiki huko wanapiga kelele tu hawajui mengi. Rafiki yangu, kamati ya ushindi ya Simba wapo 50. Kamati ya ushindi ya Yanga wapo 5. Sawa, 50 si kikao cha harusi au cha bunge.
Kwa ushauri wako wewe, nani Simba asajili? Nani au Simba?
Ujue kuna kitu kimoja. Wao wanasema tajiri kila siku anaibiwa. Si ushaelewa? Kila usajili ukianza tajiri anaibiwa. Kwa hiyo tajiri hamna mtu anayemwamini. Mimi nikuulize, hakuna mtu anayemwamini huyu kuwa huyu namwamini. Hela yangu haipotei, hakuna. Kama yupo kwa nini simweke? Mbona GSM alalamiki? Wewe uliwahi kumsikia siku moja tajiri wa mpira wewe unamzungumzia? Kwa maana ukizungumzia GSM unamzungumzia tajiri wa mpira ujue.
Yanga sana sajili Harris mwenyewe.
Subiri kwa tajiri wa mpira hela inatoka wapi? Kwanza tunamzungumzia tajiri wa mpira. Tajiri wa mpira uliwahi kusikia siku moja akaongea mimi nimepata shoti? Tajiri wa mpira umewahi kusikia siku moja akasema hela yake inaibiwa? Tajiri wa mpira hana neno. Matajiri wa mpira wanakuwa na neno lao hili moja tu. Ukiulizwa anakuambia Yanga bingwa. Kama Liza ongei.
Sawa, Simba nani?
Matajiri hawapigi kelele. Mshike hela za ulisi ndo anapiga kelele.
Sawa, Simba nani asajili?
Nani?
Wape dhamana nani?
Watajuana wao. Amtafute kama yeye anaibiwa, amtafute mtu ambaye yeye anamwamini aweze kumwibia mweke. Hizi kelele sisi tushazichoka. Asitafute visingizio, asajili akaeke bato. Watanzania wanataka kuona bato la matajiri. Si ushaelewa? Wewe umesema una hela. Wewe ndio namba 1 Afrika Mashariki. Kijana Afrika wa kwanza, tumia hela. Zuia wachezaji wako wasitoke. Shabalala anaondoka Simba, mkataba uliopita. Na hii hapa kama anataka kunifunga wanifunge na watoke waseme kama uongo. Mkataba uliopita Shabalala anadai milioni 200. Huu hapa akawaambia nigeni milioni 500, 300 mpya, 200 ile na keshi. Keshi kwenye akaunti. Wamechemka. Ndio nataka Balakonte. Hadi Shabalala umemshindwa, unamtaka Balakonte. Wengine wandazimu hawajui viongozi wao. Anakuambia mimi nipigwe bakola za kichwa, watu watakuua.
Neno la mwisho unawaambia nini wadau wa soka?
Neno la mwisho mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na Yanga na wanachama wa Yanga Afrika. Huu muda wa kumuombea Engineer Hersi. Ukitaka kulala muombee, ukiamka muombee. Anapambana na 99% mashabiki wa Simba wanamchukia. 99% wanamchukia mashabiki wa Simba Engineer Hersi. Na wanamuombea mabaya. Sasa sisi Yanga tunachokifanya, wao kama wanamuombea mabaya, sisi tunamuombea mazuri. Mwenyezi Mungu amlinde, aendelee kuwatesa. Yule ndo mwamba. Alafu pili, kuna kitu kimoja, sisi hatudanganyi. Sisi tunachomwamini Engineer Hersi hatudanganyi. Akisema tunachukua, tunachukua. Akisema imeshindikana, imeshindikana. Hapo anasema wazi. Sio umeona juzi Gamboni kaongea, tukitaka klabu bingwa tuwekeze kweli. Tuchukue wachezaji kweli. Tusitegemee ndoto za usingizini. Ndio tajiri anatakiwa vile. Ndio kiongozi anatakiwa vile, aseme ukweli.
Kwamba msijipe tu moyo bali muwekeze kweli.
Ya, usiseme tu ati mimi nataka kwenda finali klabu bingwa. Uwekezaji uko wapi? Tajiri analialia hapo unataka finali klabu bingwa. Uzuri wa sisi kiongozi wetu anatuambia ukweli. Haiwezekani, tunajua haiwezekani. Hii inawezekana, tunajua inawezekana. Yanga ina watu na Yanga ina wazee.
Watawapiga kwenye uwanja washindani zenu.
Nani? Simba.
Watasema uwanja vipi?
Uwanja gani?
Kwani sasa
Nani? Engineer Hersi? Hawasiojua Yanga anajua labda Engineer Hersi kafeli. Ndio mwamba peke yake. Maombi yake yamekubaliwa na tunamshukuru Rais wa Tanzania awe na mitano tena katuongezea uwanja.
Jangwani.
Ya, nenda kule gereji ipo. Nenda kule gereji ipo. Shehe wangu Babu Ali. Engineer Hersi alikuwa anapambana tupate eneo liongezwe. Sawa? Eneo kafanikiwa. Na kugea hii ahadi. Na kama hajatimia Babu Ali, kama hajatimia hii ahadi. Sawa, mpaka muda wake unamaliza anaenda kugombea tena, nitafute Babu Ali nitakugea 200,000 kama uwanja hujaanza Jangwani.
Mpaka leo umeniahidi milioni hiyo.
Ha, kama uwanja hujajengwa Jangwani.
Sawa, mimi nikushukuru sana na
Sisi tunakaa, sisi timu yetu ipo Dar es Salaam. Hatuwezi uwanja ukaenda kujengwa shamba. Wewe unaenda Bunju mtu anaokaa Mbagala, mechi imeisha saa 2. Mbagala kutoka Bunju Mbagala afika saa ngapi?
sasa ukitaka bato hilo la wana Simba watakwambia wewe uwanja wa mazoezi una kodi, wao wanavyo.
Sikakesha uwanjani. Mazoezi. Sisi hatukodi uwanja.
Kwani Victown ni wapi?
Ah, viki tu uwanja nani? Tunakodi hela tunampa nani?
Town kwa nani?
Sio kwa sina kuuliza hela tunampa nani Aviki, tuna kodi. Nyumba za tajiri wetu. Na sasa hivi nikwambie, muulize mtu akupigie picha Aviki kunawekwa nini? Unawekwa mkeka. Aviki ukarabati unafanywa, unawekwa mkeka, ligi inaanza, si ndio kiwanja chetu cha mazoezi kule unapigwa mkeka kule. Shehe wangu waambie wasiojua. Sio niambie mimi najua kila kitu kinachoendelea. Shamba wapi? Hivyo Aviki na Bunju mbali wapi? Alafu pili Aviki, nisikize basi. Sikiliza basi, taratibu sasa, umekuja huko sasa. Aviki wa Mbagala unakwenda Mbagala, wa mjini unakuja mjini, sawa? Wa Gongo la Mboto unapita shortcut, unakuja Mwendokasi unaondoka. Ukienda Bunju kama mkanda suruali barabara. Ukienda Bunju barabara kama mkanda suruali, njia moja. Na mtu wa Mbagala kama mechi itakuwa Bunju. Mechi ikichezwa saa 1 inaisha saa 4 kasoro. Ukifika Mbagala alfajiri. Asante.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.